Nakusalimu ndugu yangu mpendwa ambao unasikia Swahili, umetoka Afrika. Basi mimi nakuya hapa kwa ajili ya vitu mbili tu. Jambo la kwanza ni juu ya mtu mwenye hapendi kazi, anataka apate vya bure. Jambo la pili ni juu ya vote hapa Marekani. Jambo la kwanza, mtu mwenye anataka vya bure hapendi kazi. Kwa kweli, ndugu yangu Mwafrika ambao unakaa hapa Marekani, usijiunge makundi za batu benye banataka vitu vya bure. Angalia urafiki gani yenye uko nayo, angalia urafiki gani ambao unataka kujiunga ndani. Ba ndugu yetu vijana, wasichana, wa papa, uko na famie na umetoka kwenyu, umeacha famie yako. Hata kama unaweza kuwa umekuja hapa famie mzima, lakini uko na watu benye banakuhitaji na Mungu anaweza kukusaidia. Angalia batu gani benye unajiunga nabo. Ile magrupe ya kwenda kulewa, kukunya mapombe, tafadhali isikuingize mukitaka kutaka kupata vitu vya bure. Kutaka vitu vya bure njo yenyewe imeenda kuingiza watu kufanya kuushisha drug. Unataka upate makuta za mingi juu ulitoka kwetu ulisha promettre vitu vya mingi sana kubatu benye ulikuwa nasema nikifika poto nitabafanyizia hivi na nitafanya hivi, mutaniona. Na ndo bale batu benye banenda panda kuma banda fika fasi ya manyumba makubwa makubwa ya ajabu ajabu, banakamata foto anaituma, kwa sababu akifika muvile anakamata foto anaituma Afrika ama anaiposte, kila mtu atasema iko mu maisha mazuri. Tuache kupretend kukua kile kenye hatuko. Jikomborte, kubali kuishi maisha yenye uko nayo, hapana kuishi maisha ya kutaka kuwa fulani na hauya kuwa. Kujiunga na batu benye balishaka batu ba hapa bale banafanyaka vitu ya kuisha madroge, kuisha magane ku barabara. Antuka jiepushe, tujiepushe. Bengine banaenda kwa ba docteur, banajisingize, banasema kwamba bako na magonjwa, bana baopere, banajifanya disability. Congolais, Africain, Rwandais, Burundais, Kenye, Tanzanie, tufanye angalisho, tutafute kufanya kazi. Maandiko nasema Mungu anabariki kazi ya mkono yako. Ukaikala bila kufanya kazi, bata utakuwa homeless. Na njo kuepuka kukuwa homeless, munatafuta marakursi ya kuweza kupata pesa za mingi kwa kujisha drug. Unaanza kutembea na batu babaya. Hapa banaweza kukuona mara mbili mara tatu banakunyamaza. Marekani kuko kamera, kuko kompyuta za mingi sana. Mufanye angalisho, tafuta kazi, ujenge maisha yako. Pesa kidogo yenye uko nayo, ambia hata batu benye uliambia kule kwamba huku unakuya utabatumia makuta za mingi, sijui vya namna gani mapromesa ulifanyaka, bambie bandugu yangu mnisamee. Realite mimi nakuta huku abalogotake makuta. Huku ni kufanya kazi. Nikipata kidogo $20 ndakutumia. Lakini nilikuwa nawaza huku nikifika huku batanipatia za bure. Ile mandalite ya kusema nitafika kule batanipatia za bure, batanipokea welcome sijui nini, hiyo hapana. Tafuta kazi. Sasa tulikuwa nafanya ma orientation, walikuwa natambia mnapata inji mpya, makazi mapya. Ni kukia kutumika. Na upende kazi.
Haijalishi kama ni kazi gani ya kufagia, kugoropa, kusukula, kuchunga wazee, makombanyi, na pia tujifunze kufanya makazi mbalimbali. Tujifunze kufanya makazi mbalimbali. Kama uko drive unatembeza, usichange kazi yako na vituruturu. Leo vijana benye biko banakomala, mnaona kijana anapata makuta juu anatumika, banapata sawasawa na baba yake, na anaenda tafuta banamuke benyeko anaenda lala nabo, ni babibi ya mabunyumba. Kwa sababu unapata cheki, baba yako anapata cheki, mama yako anapata cheki, wewe zile makuta zako ni za kuchezea. Inakupermettre uende lala na mama wa bunyumba, unaenda lala kuharibisha watoto ya watu. Tengeneza maisha kesho na ukwe mtu, kesho yako na uzale batoto na we ukwe bien. Kile kenye uko nafanya itakuwa matunda mabaya sana mu maisha yako, utavuna kibaya. Kumbuka maandiko nasema mtu anavuna alichopanda. Hii ni kwa ajili ya wale ambao hawapendi kazi. Tafadhali usijifanye disability kwa sababu nataka vya bure. Hapana. Ama usijiunge na batu beba gangster, batu benye banaisha madroge na magane zenye haziko registre. Tafadhali, hii iko warning kwa kila Afrika mwenye ananifata kwa hii wakati. Tuko mwezi wa 10, tuko naelekea vote. Mimi nakia kuzungumza kuvote sasa. Ndugu yangu, tafadhali Afrika wowote mwenye kwa hapa, kama hauyapata citizen, tafadhali usivote. Unaweza kushawishiwa ase uvote, please kataa. Ukavote itakuwa sa vile ule mtu mwenye ulivote aliiba mavua, unakuwa uko criminel. Tafadhali usiingizwe mubitu vya kuvote. Bale benye bashafanya citizen hairuhusiwe kwa mtu mweko chini ya miaka 18 kuweza kuvote. Lakini kama ulishaeneza miaka 18 na ushapata citizen, dada, kaka, baba, mama, mimi nakushauri uvote. Maana pia kama haukufanya vote mara mbili mara tatu, kule mbele ni infraction. Munisikie kwa makini, kule mbele ni infraction, kwa sababu lazima un citoyen américain citizen lazima uvote. Vote iko mwezi wa 11, na kama mutavote mukifanya ma event manifestation, bandugu yangu bakongole na barafiki ba Afrike, hii ni kwa ajili ya baafrike bote, ukwe Rwanda, ukwe nani, ukwe Mubembe, ukwe nani, ukwe nani, baafrike bote, tafadhali musifanye ma manifestation zenye munaweza kujigroupe fasi moya, munajigroupe fasi moya munakuwa sijo. Hapana. Vote yenye tuko naenda pita ndani ni vote yenye iko tofauti, sio kama zile vote za zamani zenye tulikuwa tuna batu hapa balikuwa nafanya. Hii vote iko tofauti. Mweusi penda mweusi mwenzako, Afrike penda Afrike mwenzako. Tafadhali tuwe katika umoja, tusichukiane. Inakuwa kaole kushangala kusikia si mweusi aliua mwingine mweusi. Afrike anachukia Afrike, akwe Togole, akwe nani, akwe nani, tous nous sommes des Africains. Tunahitaji kupendana. Ukiona mweusi mwenzako ako na probleme, simamisha gari umsaidie. Simamisha gari, hata akwe noir américain, ukaona black, simamisha gari umsaidie. Please, mama, baba, enda vote. Hii ni jambo ambalo mimi nataka kuambia kweli, uende uvote, kwa sababu kitakachotokea hautajua. Na kama ushaeneza miaka 18 na pia kama uko na citizen, kama hauyapata citizen, tafadhali hatuko na green card, usijitume kule kwenye kwenda kuvote, usijitume, usiende vote. Hii ni shauri mimi nakupatia. Kama unaona hii audio ama video inakusaidia, uitume Na uweze kuitumia mwingine, nayo itaweza kumsaidia pia. Basi mimi ni Apostle Jean the Baptist Paluku Moloveria na mke wangu ni Janete Masika. Asante kama hii itakusaidia.